Hey, mambo zenu. Jina langu naitwa Witness Makelemo na kama kawaida mimi ni mtaalam katika masuala ya uhasibu, lakini ni mtaalam pia katika masuala ya kodi.
Akaunti zote za ofisi ziko
Nimekuwa nikiongelea kodi mara nyingi, nikiongelea presumptive taxpayer, nikiongelea mambo mengine kuhusu kodi, lakini sikuanza kwa kuongelea kodi kama kodi. Kwani nini maana ya kodi? Mtu akikuuliza kwa haraka sana kwamba nini maana ya kodi, wewe unaielewaje? Kodi ni kwanza ni mchango ambao unatakiwa utoe, na mchango huu ni wa lazima, si waombi, ambao tunautoa kwa serikali, na lengo la kutoa mchango huu kwa serikali ni ili kuiwezesha serikali kufanya mambo ambayo kimsingi kama binafsi usingeweza kuyafanya. Ni mahitaji ya jumuiya, tunasema public goods, ambazo serikali inabidi ifanye na mtu binafsi asingeweza kufanya, na kwa hivyo serikali inakata, inatoza malipo yao ya kodi, ambapo ikikusanya hizo pesa inaweza kufanya shughuli ambazo ilitakiwa kufanya. Na kimsingi kodi inatolewa kwa mtu binafsi, lakini pia inatozwa kwa makampuni. Kwa kuna vitu ambavyo ni vya muhimu unataka uvijue kuhusu kodi. Kwanza, kodi ni lazima. Na tunaposema ni lazima, inamaanisha inapotokea kwamba hujatoa kodi, inaweza kuwa na effect kubwa sana kwako. Inaweza kusababisha ukapata penalty, inaweza kusababisha ukapata, yani ukajikuta unaingia katika uhasama mkubwa na serikali, kwa sababu kitu kimoja unatakiwa ukijue cha kwamba ni kwamba kodi sio ombi, kodi ni lazima, huwezi kukwepa, ni lazima. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kujua kuhusu kodi ni kwamba kodi ni pesa ambayo serikali inakata, lakini serikali haina niseme jukumu la moja kwa moja ku account for. Kwa hiyo kodi, miongoni mwa characteristics za kodi, okay, characteristics ni nini niseme?
Nimeipandisha leo. Alafu nini? Nauli ya nini?
Tabia sijui niseme ya kodi au vitu ambavyo vina, yani namna kodi ilivyo ni kwamba serikali haina wajibu wa moja kwa moja kuweza kuelezea kwa kila mtu namna ambavyo imetumia pesa ambazo imezikusanya kwa kodi.
Nauli za volunteer vipi? Tulishazilipa? Ah, basi sijaona request
Na kwa wakati mwingine unakuta watu wakilalamika serikali inafanya hiki, imechukua kodi, inafanya hiki na hiki.
zao. Aha.
Kitu kimoja tunataka tujue ni kwamba serikali haina wajibu wa moja kwa moja kumwelezea kila mtu namna ambavyo imetumia kodi, lakini serikali ina wajibu wa kuelezea kupitia bunge namna ambavyo imetumia kodi ambayo imekusanywa.
Mimi niliona tu hiyo ya chakula.
Kwa ukilifahamu hili, kuna vitu ambavyo ukivifahamu vitakusaidia na kukupunguzia ile tension.
Sasa wewe nimekuwekea 145,000, sawa?
Kwamba kwanza unataka ujue kwamba kodi ni lazima, huwezi kukwepa, ni lazima.
Kwenye ile fomu yako ilikuwa 105,000. Kwa hiyo hiyo 40,000 kuna 10,000 sijui ya sabuni, alafu sijui usafi wa nje, alafu
Kwa hiyo ni bora kujifunza namna ambavyo kodi inafanya kazi, namna ambavyo sheria ya kodi inataka ili kusudi kusaidie, sio kukwepa, kwa sababu huwezi ukakwepa, hiyo ni lazima.
na ya mazingira, sijui takataka.
Lakini pia ukijua kwamba wewe kama wewe au na serikali haina wajibu wa moja kwa moja kukuelezea namna ambavyo imetumia hiyo kodi, itakupunguzia tension, unajua. Itakupunguzia ile hali ya kuhisi kwamba ugomvi na nini, itakutengenezea angalau mindset ambayo inaweza ikakusaidia kukurahisishia katika mahusiano yako na serikali.
Wewe uliandika wapi?
Kwa hiyo hivyo nilitamani leo kuiongelea kodi, nilitamani leo kuongelea futures za kodi ili ikusaidie pale unapokuwa unafikiria au mtazamo wako katika kodi.
Sasa sijaiona, labda mpaka kuongea mimi. Haya,
Kodi ni lazima na serikali iko accounted kusema imetumiaje pesa ambazo imezikusanya kwa bunge tu na sio kwa mtu binafsi.
haya, eh, eh.
Naamini hii itakuwa imekusaidia kwa namna moja au nyingine. Tukutane tena wakati mwingine.